Okay, sawa. Okay, sawa.
Musyoka atakumbuka milele tukio hilo la Jumatatu ambalo lilianza na kumalizika katika dakika chache. Ni kisa kilichomwacha akiuguza jeraha la kuumizwa na nyoka. Musyoka ambaye ni dereva wa magari ya serikali ya kaunti ya Kitui anasimulia jinsi nyoka huyo aliyekuwa akijinasua kutoka kwa tai alivyoanguka juu ya gari lake.
Nikasikia pu. Sasa ile kusikia hivyo, kutoa kichwa ndio naangalia nini imeanguka, kwa siko karibu na mti, niko kwa barabara na hakuna kitu. Ndio niliona nyoka imeanza kuingia kwa gari, kwa kioo. Ikaingia ikaenda kwa other seat na kwenda kushika gear ndio niweke reverse gear gari isimame, ikaniuma mkono.
Kulingana na Musyoka, wakazi walimsaidia kumuua nyoka huyo na kumtupa kando ya barabara. Wakati huo huo, walipokuwa wakijadili jinsi ya kumkimbiza mgonjwa hospitalini kupata matibabu, tai alirejea na kumpakata nyoka aliyekufa kwa kucha zake na kupaa kisha kuburuka na nyama.
All of a sudden kidogo kidogo tu wakitafuta venye watafanya hiyo nyoka waichome ama nifungiwe niende nayo. Ule mwewe akakuja mbio akachukua huyo nyoka tena na wakapanda juu. So ilikuwa ni kipindi ambacho niliona sijaiona maishani mwangu.
Sasa Musyoka anaitikia vyema matibabu katika hospitali ya Mwingi Level 4. Tukio hilo limeacha wengi vinywa wazi, huku wakazi wakisema ni mazingaombwe.
Ni mambo ya kuchangaza sana, na kama ni mtu tu anafanya mambo ya kutumia watu nyoka waumwe, tunasema kama hiyo ni urogaji katika Kitui. Kwa hivyo watu wakanywe na wakae na Mungu, waache kutumia watu nyoka kama hiyo.
Hiyo kitendo ilifanyika si ya kawaida, ni kama mazingaombwe ilifanyika. Juu hiyo mzee tumeongea na yeye na amesema hajiona kitu kama hiyo.
Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Kitui.